Karibu tena katika channel yetu ya Super Tx Media, tunakusihi usiache kusubscribe, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata video zetu mbalimbali zenye ukweli na uhakika wa 100%. Na leo katika michezo, kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ameondolewa katika mipango ya kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi kutokana na maumivu ya nyonga. Mgana huyo alikuwepo katika kambi ya timu hiyo iliyowekwa huko Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kabla ya kuondolewa na Nabi kutokana na majeraha hayo, nyota huyo amekuwa hana mfululizo mzuri wa kucheza michezo ya ligi kuu bara, kombe la FA kutokana na ruhusa za kila wakati na majeraha. Maana ni muda mrefu Morrison alikuwa haonekani mazoezini wala haonekani akiwa na Yanga, alikuwa anaomba ruhusa za kila wakati na zisizojulikana kwamba tatizo ni nini. Lakini Nabi aliongea na waandishi wa habari na kusema kuwa kiungo huyo ameondolewa kambini kutokana na kutokuwa katika mipango yake ya kucheza ligi na michuano ya kimataifa. Nabi alisema kuwa ripoti iliyotolewa na madaktari wa timu hiyo, kiungo huyo atakaa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo timu ya Yanga itamkosa kiungo huyo kwa muda wa miezi miwili, atakuwa anauguzwa na madaktari mpaka atakapokuwa vizuri kiafya. Aliongeza na kusema kwa kiungo huyo kutokuwepo katika timu yake hakukufanyi kwamba Yanga ndo iumbe au Yanga ndo itetereke, maana kutakuwepo na viungo wengine wa aina yake wenye kiwango bora kama chake. Morrison hajaonekana katika michezo huu dhidi ya Namungo kutokana na maumivu ya nyonga aliyopata mazoezini. Hivi sasa yupo katika matibabu yatakayomrejesha haraka uwanjani kuipambania timu yake, na hivyo nimemuondoa kikosi changu, alisema Nabi. Ninaamini wachezaji walikuwepo katika kiwango bora, hivyo kukosekana kwake kunawapa nafasi wachezaji wengine waliokuwepo kikosini kwangu. Kwa hiyo Nabi hana wasiwasi na kutokuwepo kwa kiungo huyo Morrison, kwa sababu anaamini katika wachezaji wake wengine kwamba watapambania nafasi yake na watapambania Yanga na kupata matokeo mazuri. Asanteni na tunaomba tukutane katika video zingine. Msisahau kusubscribe, kulike na comment.